Mheshimiwa Mbunge, mwaka jana tarehe 11 mwezi wa kwanza 2023 ulitupatia fedha kiasi cha shilingi milioni 1, fedha mfuko wa jimbo. Fedha hizo zimetumika kukarabati matundu 13 ya vyoo vya wanafunzi, hivyo yameondoa changamoto ya msongamano wa wanafunzi vyooni. Tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umekuwa ukiendelea kushirikiana na shule yetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 11 mwezi wa 6 ametuletea fedha kiasi cha shilingi milioni 58,500,000 na mchangano wake milioni 12 ni ukamilishaji wa chumba kimoja cha darasa na milioni 46 ni ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa. Ujenzi unaendelea vizuri. Kwa upande wa vyumba viwili madarasa tuko hatua ya lenta, lakini pia kwenye ukamilishaji tunaendelea kumwaga zege kwenye chumba kile cha darasa. Ujenzi unaenda vizuri, hakuna changamoto yoyote.
Changamoto yetu ya maji iliisha.
Kwa sasa Mheshimiwa Mbunge, katika taarifa yetu hapa tumeandika huduma ya maji shuleni. Kwa sasa tuna maji ya SUWASA yako pale yanatoka, lakini pia tuna maji ya kisima kirefu ambacho tulipata ufadhili kutoka kwa Friends International. Unafahamu Mheshimiwa Mbunge, wale watu wa Korea walituchimbia kisima. Kwa hiyo tuna vyanzo viwili vya maji. Kwa hiyo kwenye changamoto ya maji hapa hakuna changamoto ya maji kabisa. Lakini changamoto tulizonazo zingine hapa shuleni, chakula shuleni, Mheshimiwa Mbunge, huduma ya chakula shuleni nayo nimeandaa kwenye taarifa yangu hapa.
Chakula.
Tuna jumla ya wanafunzi 315 wanaopata chakula cha mchana na kati ya wanafunzi 693. Tunaendelea kuhamasisha wazazi kwa wao ambao wamebaki na hao watoto wote waweze kupata chakula cha mchana.
500.
693 wanaokula 315.
315.
Ndio wale wote, ndio lengo.
Lengo wale wote. Okay.
Tunaendelea kuhamasisha.
Okay. Haya, changamoto.
Asante Mheshimiwa Mbunge, shule yetu ina changamoto zifuatazo. Shule yetu haina umeme, changamoto ya kwanza. Lakini pia shule haina photocopy machine. Jambo hili linatugharimu sana kwenye kudurufu mitihani, tunatumia gharama kubwa. Lakini pia shule yetu haina desktop computer. Lakini jingine tuna upungufu wa walimu 11. Na la mwisho Mheshimiwa Mbunge, shule yetu haina jengo la utawala.
Okay.
Kwa bado ofisi zetu ziko kwenye madarasa.
Okay.
Kwa tunaomba upokee changamoto zetu kwa namna gani unaweza.
Ni moja ya shule ambayo wazazi kwenye kata hii waliisimamia na kuhakikisha wanajenga shule. Wapigieni makofi mengi. Mkiniona nauliza maswali haya, siulizi kwa sababu nyingine. Nauliza kwa sababu nimeshakuja hii mara ya tatu. Nimekuja mara ya kwanza, tuna changamoto ya vyoo na nashukuru nilipotoa hela milioni 1, vyoo vimeshajengwa na vinatumika. Pigeni makofi. Kulikuwa na changamoto ya maji, napata taarifa nzuri kwamba sasa maji yapo na ni maji ya SUWASA. Mnanielewa eh? Na leo nimekuja hapa nimeambiwa habari ya umeme, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Nilikuja kukagua yale madarasa yamejengwa kwa ubora sana na ametuletea fedha zingine milioni 50, milioni 58.
Na nani?
Mpigeni Mama Samia makofi mengi. Na nataka niwaahidi, mngekuwa na umeme nisingeahidi, kwa kuwa umeme bado haujaja. Tuanze kwanza na umeme. Tukishakamilisha umeme, maanake mimi nitaleta photocopy machine. Ninatambua changamoto ya sekondari, natambua umuhimu wa kudurufu mitihani, natambua sana. Nimeshapeleka karibu shule zinafika 10 sasa ambazo zimepata photocopy machine. Na hii ya kwenu kwa mazingira yalivyo, niwaahidi kwamba umeme ukiingia na photocopy inakuja. Hapo mmenielewa eh? Sasa niwape tu salamu za Mama Samia hapa kwenye jimbo hili la Singida mjini. Tulikuwa na shule moja tu ya kidato cha 5 na 6 ambayo ni Mwenge Sekondari, na yenyewe ni ya wavulana. Sasa hivi tuna shule ya Mungu Maji ambayo mwaka huu imepata division 1 na 2 peke yake. Wapigieni tu makofi. Na tarehe 25 tunakwenda kuwapongeza wazazi, tunawapongeza wanafunzi, tunaenda kuwapongeza na walimu kwa kazi nzuri walioifanya.
Lakini tuna shule nyingine ya Mandewa Sekondari, nayo ni advanced level na itakuwa inachukua wasichana, imeanza kuchukua watoto wa kike. Pigeni makofi. Mama Samia ametupa shule zingine. Salimini Sekondari tunajenga kidato cha 5, lakini Mufumbu iko Kisaki kidato cha 5 na Mwankoko tunajenga kuwa kidato cha 5. Salamu hizi za kuwa na shule za kidato cha 5 na 6 ni ishara tosha kwamba ninyi wote mfanye vizuri, mnakwenda kusoma kwenye shule zetu zilizoko hapa. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo sisi tunategemea juhudi yenu. Hatuwezi kuwa na shule za kidato cha 5 na 6 halafu zikakosa wanafunzi wa ndani ya jimbo la Singida mjini au wa ndani ya mkoa wa Singida, wanatoka wa mikoa mingine. Hapana. Nataka kuwaomba sana, tunatarajia muwe na matokeo mazuri. Mkuu wa shule alikotoka, shule ilipoanza tu ulipata division 1, sio?
Nilipata nianza na 2.
Ulianza na 2.
Lakini wakati naondoka niliacha division 1.
Akaacha division 1. Mpigieni makofi. Shule tulianza tu shule ya Unyanga ambapo afisa elimu hapa alikuwepo pale Unyanga Sekondari, akaanza na division 2, akaja akapata division 1. Juzi tulikuwa Mtamaa kule na wenyewe tangu 2006 ilikuwa hawajapata division 1. Tulipokwenda tukajaribu kuwahamasisha wakapata division 1. Pigeni makofi. Na ninyi hapa na taarifa mwaka jana mmepata division 1, hongereni sana. Unyambwa oye! Kazi yetu ni moja tu, kutengeneza miundombinu rafiki, kuhakikisha kila mwanafunzi anayetaka kusoma anasoma. Na niwaombe sana, hakuna maisha mengine bora kama hujasoma. Hakuna maisha.
Kwa majina naitwa Nadot Shabani Salum, nasoma shule ya sekondari Unyambwa. Namshukuru Mheshimiwa mbunge kututembelea shuleni kwetu leo na ametuahidi kutuletea photocopy machine. Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutujengea majengo ambayo yatatusaidia sisi kujisomea vizuri.
Kwa majina naitwa Faisal Yusuf Abramani, ni mwanafunzi wa Unyambwa Secondary School, kidato cha tatu. Tunashukuru kutembelewa na mbunge Musa Sima, ametuahidi kutujengea majengo na kutuletea umeme pia na kutuletea photocopy machine. Katika elimu yetu, photocopy ya mashine na umeme itatusaidia kusoma usiku kwa wanafunzi na pia inatusaidia kurahisisha kufotoa mitihani kwa haraka na kurahisisha muda.